Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ndani ya Yanga kumenoga na kunazidi kunoga ile mbaya, lakini kama ambavyo nimekujuza hivi majuzi kwamba mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Clouds Media anayefahamika kwa jina la Shaffih Dauda aliweza kuandika kitu fulani katika mitandao kwamba ni ndoto, kwamba ndoto anazoziota za usiku zinamwambia hivi na vile. Lakini ndoto ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na Haji Sunday Manara, afisa habari wa zamani wa Simba, kwamba ndoto yake inamwambia Haji Sunday Manara atahamia upande wa Yanga. Watu wakazungumza hili na watu wakazungumza lile, lakini siku ya jana tukashuhudia Haji Sunday Manara akitangazwa moja kwa moja kwamba amehamia Yanga, na baadhi ya viongozi wa Yanga wakisema kwamba Haji Sunday Manara kurudi upande wa Yanga amerudi nyumbani. Sasa Shaffih Dauda amerudi tena na kuandika ndoto nyingine ya pili, na ndoto hii ameielekeza kwa Luis Jose Miquissone ambaye ni mchezaji wa Simba Sports Club katika msimu ambao tumemaliza, lakini kwa sasa inadaiwa kwamba anakwenda kujiunga na klabu ya Al Ahly na amesaini mkataba wa miaka 4. Hiyo ni taarifa ambayo 100% ina uhakika kwamba Luis Jose Miquissone anakwenda ndani ya klabu ya Al Ahly katika msimu wa 2021 2022. Lakini ndoto ya Shaffih Dauda nitaomba nikusomee na reaction za mashabiki, alafu kisha turejee mkataba wa Luis Jose Miquissone na upande wa Al Ahly, na je, itawezekanaje Luis Jose Miquissone akachezea Yanga Sports Club katika msimu wa 2021 2022. Shaffih Dauda, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Clouds Media, ameposti picha ambayo ni Luis Jose Miquissone akiwa na uzi wa njano na kijani, japo picha hii ni editing, na chini anaandika hivi hashtag ndoto za usiku. Katika ndoto yangu usiku mnene namuona Haji Sunday Manara kwenye dimba la Mkapa, anaita jina kwa bashasha kubwa, uwanja mzima unalipuka. Maneno ya Manara anasema hivi, namleta kwenu Golden Boy kutoka nchi ya Eusebio. Tumemchukua kutoka kwa mabingwa wa kihistoria wa Afrika Al Ahly, anaitwa Ruiz Malizieni. Kabla sijahitimisha ndoto yangu naamka ghafla kutoka usingizini. Huo ndo ujumbe wa Shaffih Dauda kwamba Haji Sunday Manara ndiye ambaye huenda akawa mshereheshaji katika kilele cha wiki ya Mwananchi na ndiye atakaye tangaza majina ya wachezaji wa kikosi kizima cha Yanga. So katika kutaja kikosi kile atamtaja na Luis Jose Miquissone kama ambavyo taarifa nimekusomea. Mara baada ya post hiyo, chini napitia baadhi ya comment kisha tuangalie, je, ni kweli Luis Jose Miquissone anaweza kujiunga na upande wa Yanga? Inawezekana vipi? Comment ya kwanza ni huyu wanamuita P Majani, anasema hivi, sasa Yanga kama wameweza kumchukua Manara, ajibu alimkataa wa nini? Lakini pia Mark Magambo anasema hivi, bro, ikiwa tu nakupa zawadi ya ng'ombe, ya kwamba ikiwa kweli basi atampa zawadi hiyo. Lakini pia huyu wanamuita Mai Sara anasema hivi, da Ruiz asitufanyie hivi wana Simba. Daniel Mbindwile anasema hivi, kaka punguza kuota utatuua. Komenti za mwisho mwisho ambazo napita nazo, huyu wanamuita Vumbi la Kongo Mbeya anasema hivi, hapa nitaamini uchawi upo na unafanya kazi nyanja zote na inawezekana kulala maskini na kuamka Bakhresa. Lakini pia huyu wanamuita Sami Maarex anasema hivi, amka bro, hiyo ndoto usimalizie, hii nchi imekaa kimchongo sana. Richie Festus anasema hivi, kuna mamtu ya Sudani FC yatapepewa, kwamba yatapepewa. Omi Travel 151 anasema hivi, sio ndoto ndo ukweli huo. Ya mambo ndivyo alivyo. Lakini pia huyu wanamuita African Gentleman anasema hivi, halafu ndoto zako za ukweli ujue. Ya alianza na Haji Sunday Manara na sasa anahamia kwa Luis Jose Miquissone. Je, atahamia upande wa Yanga? Nikukumbushe kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya Al Ahly iko complete, yani imekamilika. Ili Al Ahly waweze kusajili wachezaji wengine ni lazima kuna wachezaji wawili waweze kuvunjiwa mikataba, na hapo watasajili wachezaji wawili tu. So taarifa za chini chini zinadaiwa kwamba huenda Luis Jose Miquissone akacheza ndani ya Al Ahly kwa mkopo, akacheza ndani ya Yanga. Lakini taarifa za chini chini ambazo nimezipata ni kwamba huenda Luis Jose Miquissone akacheza Yanga kwa mkopo, kwamba Al Ahly kwa sababu idadi ya wachezaji wa kigeni imekamilika na wanahitaji kufanya usajili wa wachezaji wengine, kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji watakaoenda timu nyingine kwa mkopo. So Miquissone kwa sababu ya ukaribu uliopo kati ya Pitso Mosimane ambaye ni kocha wa Al Ahly, lakini pia na ambaye ni mshauri wa masuala ya kiufundi ndani ya Yanga Senzo Mbatha, basi Luis Jose Miquissone anaweza akachezea Yanga Kwa mkopo. So wiki ya wananchi anaweza akatambulishwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanakisubiri na inawezekana. Kwa hiyo tusubiri tuone tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 katika ya kilele cha wiki ya mwananchi, tuone je atatambulishwa au itakuwaje. Na wewe kama shabiki wa soka la hapa Tanzania unaona Luis Jose Miquissone kutoka Simba na akaja kucheza Yanga kwa mkopo akiwa mchezaji halali wa Al Ahly, unaupa mchongo huu big yes au big no? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante, see you next, bye bye.